Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Kifurushi kimekata hapo. Hapo wanacheza vizuri hao.
Mheshimiwa mgeni rasmi, haya ni maneno kilele cha mbio za Mwenge mkoa wa Lindi, mnakaribishwa. Baada ya hapo wanainama ili tuyasome vizuri zaidi.
Hii sasa hii tunayokuwa narusha sasa hivi ndio tuonekane tuko live. Basi
Mheshimiwa Rais, ndani ya umbo hilo baadaye wanafanya mazoezi mbalimbali ya wavuvi wadogo wadogo na wavuvi wa kati kwa ajili ya kuendesha vyombo vya uvuvi kujipatia riziki kutokana na bahari.
alafu naitengeneza huko.
Hapo wakati wa uvuvi wa kawaida na maji yametulia, lakini baada ya muda wenzetu wa hali ya hewa wamesema maji yamechafuka, wanaendesha mtumbwi kwa kasi kurudi nchi kavu. Hayo ni mazoezi kwa ajili ya wavuvi.
Sema
Mheshimiwa Rais, waheshimiwa viongozi wote, mabibi na mabwana, baada ya zoezi hilo ndani ya maandiko hayo, sasa vijana wanarudi kwenye umbo lao sambamba na mstatili ili kwa ajili ya zoezi lingine la mshikamano.
Kaza. Basi nipige picha. Nikipiga picha kumbe itaharibu. Kama inatakiwa lazima upige picha, sio unajua. Lakini hao wataonekana tu kuna sehemu inatokea vizuri. Sisi tumechukua sehemu moja.
Hilo ni zoezi la mshikamano. Baada ya zoezi la mshikamano, vijana halaiki kwenye ari kubwa wanarudi kwenye umbo lao sambamba na mstatili ili kufanya zoezi la mikono sehemu ya kwanza na sehemu ya pili.
Wewe kama umeona wewe halaiki ile kuitengeneza inaanza gundua hiyo. Eh, watatengeneza la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kila kitu.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi na waheshimiwa viongozi wote, baada ya mazoezi ya mikono, vijana wa halaiki wanatengeneza ramani ya Tanzania.
Unakuja na kibao. Mimi mwanangu
Ndani ya ramani hii, Mheshimiwa Rais, mkono wa kulia kwako ni kusini, kule kuna kisiwa cha Unguja na Pemba, lakini kushoto kwako ni kaskazini, kuna ziwa letu la Tanganyika, na juu ya ramani hii kuna ziwa la Victoria, na hapa chini kuna ziwa Nyasa.
ramani ya Afrika umeona basi? Ramani ya Tanzania, ramani ya Tanzania. Ramani ya Tanzania.
Ndani ya ramani hii watamwimbia baba wa taifa, kama si wewe baba wa taifa, uhuru tungeupata wapi?
Niambie.
Lakini kama si wewe tena baba wa taifa, muungano ungetoka wapi? Haya ni maneno ambayo baba wa taifa pamoja na mzee wetu Abeid Amani Karume wameifanya sasa hivi Tanzania tunajidai na tunajisikia.
Poa poa.
Baadaye watawimba wimbo huo wakionyesha ishara ya picha baba wa taifa na bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ila wengi hawa ndio wameunda hivi.
Satiri tayari kwa zoezi lingine na umbo la chura, nyanyuo, kiuno pamoja na mabega ili kujiandaa kwa matukio mengine na kunyakua kwa uhodari zaidi.
Kamera linaweza kuwachukua huku kamera lao hili. Kama linawachukua vizuri kamera lenyewe.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa viongozi wote, mabibi na mabwana, baada ya zoezi hilo, vijana sasa wanarudi kwenye umbo lao kwa ajili ya tendo lingine. Mheshimiwa Rais, sasa hivi serikali ya awamu ya tano imesema tumeahidi, tunatekeleza.
Bora tuna vifaa vyetu hapo, ndo tulikuwa tunaweza kuwazima mapicha ya watu.
Kwa maana hiyo, kwa vitendo unavyovionyesha Mheshimiwa Rais na wasaidizi wako wote, makamu wa rais, waziri mkuu, rais wa Zanzibar, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar na viongozi wote mpaka ngazi ya chini.
Ameangalia Shadi. Iko clear sasa. Shadi. Ameangalia, mbona inavumbua TV huko Facebook.
Sasa hivi hayo ni maneno mbalimbali. Baba wa Taifa alizungumza juu ya Rufiji, wewe unatekeleza umeme, vijiji vya ujamaa na kadhalika.
Na jana ameiangalia Tanzania kumbe. Wameandika maneno umeona? Hebu hiyo cancel ya kwako ipite na picha.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.